Hawa wawili wanakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja kivipi? Mwili mmoja kwamba watalala pamoja kama mtu na mkewe, kama mkewe na mumewe, kwamba wataanzisha maisha ambayo ni maisha ya umoja kiroho katika jamii. Sasa tukimwona Furaha, tukimwona Erasmus, hatusemi kwamba Erasmus yuko pale na maisha yake, Furaha yuko pale na maisha yake. Hapana, wako pamoja. Erasmus hatapanga maisha yake peke yake. Sasa Furaha hapangi maisha yake peke yake. Hasemi kwamba mimi na mambo fulani ambayo nafanya peke yangu au na marafiki zangu au na dada zangu au na ndugu zangu. Wala Erasmus hasemi kuna mambo fulani nafanya binafsi. Hapana, ni kitu kimoja, ni mwili mmoja. Wakiwa na mawasiliano, wakiwa na mambo wanapanga, Erasmus akimuumiza Furaha anajiumiza mwenyewe. Furaha akimuumiza Erasmus anajiumiza yeye mwenyewe.
Nakuvisha pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako, na yote yaliyomo ndani yangu na vyote nilivyo navyo, na kuenzi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa kwa kuwa Erasmus na Furaha wamejitoa wenyewe kwa kila mmoja kwa viapo makini, kwa kushikana mikono na kwa kuvishana pete, natamka kwamba wao ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nakuchukua wewe Furaha Isaya Ubuta kuwa mke wangu wa ndoa kuanzia leo hii, katika raha na shida, katika ustawi na dhiki, katika magonjwa na afya, kukupenda na kukuthamini mpaka mauti. Hiki ni kiapo changu kwako.
Labda mimi ni mtu ambaye nilikuwa na safari ndefu kufika mahali hapa kwenye sherehe hii. Sisi.
So, na mambo mengine makubwa zaidi Mungu atayatenda, kwa sababu umejiunganisha wewe Erasmus, umejiunganisha na mtoto wa mtu aliyebarikiwa na Bwana. Elisha alimuomba kwenye Biblia, Elisha alimuomba Eliya kwamba unapoondoka utaniachia nini? Naomba vipawa vile, naomba zile karama. Elisha akamwambia, Eliya akamwambia, umeniomba vitu vigumu sana. Kwa hiyo Furaha aliniomba vitu vigumu sana, lakini ninawaahidi hivi vitu vigumu kwamba nitawapa. Kwa hiyo mzee wangu Dr. Kamugisha, nashukuru kwa kijana huyu ambaye umemzaa wewe na mama, halafu amekuja kuomba kumchukua binti yangu, na nyinyi mmebarikiwa kwa sababu mmeungana na mti uliobarikiwa na Bwana.
So I wish that you both, Furaha and Kamugisha, play and act well together in the most exciting and challenging game called life. May you both enjoy and appreciate the good moments, support each other, stand together and make it up to the highest level of your love and be both